Yes, bwana, aliyoko mbele yako ni Konki Master Dudu Baya. Kuna vitu vingi ambavyo leo tunakwenda kupiga naye story hapa kuhusu game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Tuliona juzi mwanamuziki Diamond Platnumz aliachia remix ya Komasava na mwanamuziki kutoka Marekani ambaye ni Jason Derulo. Wengi wametoa maoni kwamba Jason ni mwanamuziki ambaye muda wake umeisha, kwa hiyo Diamond hawezi kupata manufaa yoyote kwa Jason Derulo. Nikaona bla zangu Konki Master atie neno hapa. Bwana bro, ni aje?
Amzuka mwingi.
Kama kawaida bro.
Yeah.
Harakati zinasemaje?
Wewe umeniuliza hilo swali la hiyo remix ya Komasava. Kwanza video ni kali, ngoma ni kali. Kwa hiyo mimi sipendagi maneno ya kukatishana tamaa. So unaposema Jason Derulo ni mwanamuziki kapitwa na wakati, wakati Jason Derulo hata Chris Brown kaanza kusikika kutoka kabla ya huyu dogo hajatoka. Kwa hiyo kuna msanii labda Tanzania hapa hana soko, lakini kwa kule nchi za Ulaya ana market. Kwa hiyo yeye kufanya ile ngoma na Jason Derulo amepatia, na ngoma imefanikiwa, video kali na kila kitu. So tunapokatishana tamaa kwamba eti ule kapitwa na wakati, Watanzania tuache huo ujinga, na ndio maana mataifa ya wenzetu kama wa Nigeria, wa South wanabebana, wanakumbatiana wao kwa wao, Wakenya wanakumbatiana wao kwa wao, Wakongo wanakumbatiana wao kwa wao, kwa sababu wanapenda nchi zao na kilicho cha kwao, ndio maana wanafanikiwa. Lakini hapo ukifanya tu eti ngoma eti yule ni wa zamani, Jason Derulo ni wa zamani huyo, kwa sababu ndio generation ya kina Ne-Yo, kina Chris Brown na yeye.
Johnson.
Yes, Jason Derulo, unanielewa. Chris Brown alitoka na Ne-Yo, Ne-Yo wakawa wanashindana na Ne-Yo. Ushanaelewa? Baadaye akaja Justin Derulo. Sasa utaniambia yule kapitwa na wakati? Ushanaelewa? Kwa hiyo ni maneno ya kukatishana tamaa, kitu ambacho hakijengi nchi. Ushanaelewa vizuri? Na ndio maana Tanzania kuna tabia moja. Hata kipindi cha Big Brother wakina Richard sio wakina Mwisho Mwampamba, Mtanzania yuko lazi ampigie kula Mnigeria. Ah, huyu nikimpigia kula kirudi na hela hapa atanitesa sana.
Hapa atanivimbia huyu.
Atanivimbia huyo. Kwa hiyo unakuta mtu anapigia kula Mnigeria au South Africa anamnyima Mtanzania mwenzao. Kwa hiyo tuna hicho kitu ambacho ni kosa, yani ni dhambi, kwa sababu lazima msapotiane nyinyi kwa nyinyi. Ushanaelewa vizuri? Yeah.
Sawa sawa.
Yeah.
Okay. Lakini unadhani kitu gani ambacho wasanii wengine kutoka Tanzania ambacho huenda wakawa wamegain ama wamejifunza baada ya mwanamuziki Diamond Platnumz kuendelea kufanya remix ama ngoma na baadhi ya mastaa kutoka mbele?
Hizo ni movement za mtu. Hizo ni harakati za mtu. Diamond sio wa kwanza kutafuta collab nje. Alianza AY, kafanya na kina P Square na nani. Ushanaelewa? Kwa hiyo ni haso za mtu. Ushanaelewa vizuri? Ni haso za mtu. Na ndio maana mimi unaniona hapa Tanzania nyimbo zangu hazipigwi kwenye TV na radio. Ndio maana sina show ya kutoa nyimbo. Lakini love sinaipata Kongo, nimetoka Kongo, show imejaa uwanjani. Si nimerudi leo. Kenya huko naenda, Ulaya, Marekani, wapi huko watu wananikubali. Kwa hiyo mimi siwezi kutoa nyimbo sasa hivi eti kwamba nategemea milioni 10 nyimbo itapigwa hapa, kwa sababu hawa wenye radio na TV ndio wanaodhulumu wasanii na mimi wanawachana. Kwa hiyo na mimi wasizani wananikomoa kwenye kutokucheza nyimbo yangu. Yaani waache kabisa kupiga nyimbo zangu, zitapigwa Kongo, zinapigwa huko, zinapigwa Zambia, Malawi huko. Na ndio mimi naenda huko. Na ndio maana mimi napoteaga hapa, naweza nikachukua my passport nikaenda kuishi hata Malawi huko. Na nikienda Malawi sianzi kama msanii mpya, najulikana tayari. Hata nilivyokuwa Kongo nimefanya collab na Warundi. Lolilo yule msanii mkubwa wa Burundi nimefanya naye collab tayari. Na inafanywa mixing kule. Kwa hiyo network ninayo. Kiona hapa wanakubania. Mimi nikienda sasa hivi hata kuishi Kenya sianzi upya babu. Ushanaelewa vizuri.
Kienda Kenya Konki Master hauanzi upya.
Pia sianzi upya. Yaani nikishafika tu Kenya naitisha press conference, oya niko hapa.
Kwamba mamba nimetua hapa.
Nimetua hapa na makolabo yanaanza, mashow yanaanza. Ushanaelewa? Kwa hiyo Diamond anavyo hustle na zile collab anatakiwa asapotiwe. Ushanaelewa? Asapotiwe kwa sababu anaiwakilisha Tanzania. Lakini sisi tuna tabia ya kubaniana hapa.
Unanibania inakusaidia nini? Alafu unamleta msanii wa Jamaica au wa Marekani au wa wapi, unamlipa milioni 100. Mtanzania anayeimba stage moja pale Leaders na huyo msanii uliyempa milioni 100, yeye unampa milioni 1 au milioni 2. Alafu pesa ile ile inaenda yule mwanamuziki wa nje anaenda kujenga kwao. Kwa hiyo umaskini tunajisababishia sisi wenyewe kubaniana.
Sawa. Kumekuwa na maswali mengi kweli kweli kwamba kati ya mwanamuziki Diamond Platnumz pamoja na legend AY Master, kwamba AY na Diamond Platnumz nani ndiye mwanamuziki ambaye amefanikiwa kupeleka muziki wa Bongo Flava International zaidi kati ya Diamond na legend AY Master, mzee wa yule remix?
AY alianza mapema na P Square, akafanya na Sean Kingston wa Jamaica. Ni msanii mkubwa, alianza AY. Kina Diamond hawajazaliwa kwenye muziki. Kwa hiyo ulifanya kwa wakati wako ule. Sasa hivi anayefanya hivyo ni nani? Ni Diamond Platnumz. Sio, umeelewa vizuri? So kila mtu alifanya kwa wakati wake. Ushaelewa? Swala la msingi ni heshima. Na ndio maana wanamuziki wenzetu wa Ulaya wa Marekani, hata kama kuna msanii wa zamani hasikiki kabisa, lakini huyu wa sasa hivi ana hit, akikutana ule wa zamani anampigia saluti. Sio, umeshaelewa? Kwa ni heshima tu kwamba AY heshima yake ni hiyo, aheshimike. Lakini ndio maana Mtanzania ukimuuliza msanii fulani na nani yupi mkali, anasema huyu mkali wa sasa hivi, wa zamani eti kapitwa na wakati. Ulishawahi kuona muziki unapita na wakati? Mpaka leo watu mango mango mimi anachezwa klabu na watu wanaacha bia. Nimepitwaje na wakati? Shanera. Kwa hiyo Tanzania tuna kasumba ya kubaniana sisi kwa sisi. Na ndio maana ukiangalia hata kwenye mpira, wasanii wa Tanzania, wachezaji wa Tanzania hawalipi vizuri kama hao wa nje. Yaani mtu yuko lazima apige dili na mchezaji wa Kongo kuliko kumlipa vizuri Juma Kaseja. Kwa hiyo
Sawa. Kwa hiyo wasanii wa Tanzania hatusapotiani, ama yani wasanii wa Tanzania hawasapotiani. Issue kubwa ni kukatiana tamaa.
ni kukatishana tamaa, sio kukatiana tamaa, kukatishana tamaa, wivu, chuki na roho mbaya. Na shetani ndo anamiliki chuki, wivu na roho mbaya. Ukishavimiliki hivi vitatu, unakoelekea ni kwenye uchawi. Wivu, chuki na roho mbaya ukivimiliki, sababu shetani amevipandikiza kwenye roho yako, unakoelekea ni kwenye uchawi, kuua wenzako, kuroga wenzako wasifanikiwe, sababu umemiliki chuki, wivu na roho mbaya. Mwenyezi Mungu anamiliki upendo, amani na furaha. Kwa hiyo game yetu sisi ya Tanzania, kuanzia vyombo vya habari vina machuki hivyo hivyo, watangazaji wenyewe hampendani, shanero, wasanii hawapendani. Na ndio maana ukishaona taifa yani jamii yoyote inamilikiwa na chuki, wivu na roho mbaya, maendeleo waga yapo. Angalia hata kwenye mpira, Simba inairoga Yanga, Yanga inairoga Simba, alafu mle mle wachezaji wa Simba wanarogana wao kwa wao, wa Yanga no wanapigana misumari wao kwa wao. Unategemea soka litakuwa lini?
Okay. Sawa. Baada ya mwanamuziki Diamond Platnumz kuachia hii remix ya Komasava, maoni yakawa ni mengi kwamba bwana, hii ngoma imebebwa na watu wanne. Diamond bila kolabo hatoboi. Hii imekaaje bro Konki Master?
Ndio maana nishakwambia kama imebebwa na watu wanne, na wewe katafute watu 10 waibebe ngoma yako. Na wewe katafute wa kuimba nao. Shanero. Kwa hiyo hizi timu hizi timu Ukonde, timu Akiba, sijui timu nini, tunapoteza muda. Tuwe na love Shanero ya kusapotiana, ya kupendana sisi. Msanii wa Tanzania yuko lazima akunyime connection. Kwa mfano mimi sasa hivi nipigiwe simu na hawa mapromota walionipeleka Kongo, si ndio? Bwana tunamtaka msanii fulani, natoa connection pale pale. Si umeshaelewa vizuri? Lakini kuna msanii anajuana na wale kule, wakiwa anamtaka msanii mwingine, yeye anabana.
Unasikia bwana, huyo alishazeeka huyo.
Yes. Kwa ni ujinga tu. Mziki hauna umri, uigizaji hauna umri.
Ndio maana movie au muziki unahitaji watoto, watu wakati mpaka wazee. Kwa hiyo usitake kuniambia kwamba eti muziki una umri. Muziki hauna umri baba. Uigizaji movie hauna umri. Ushanaelewa? Hawa wakina Wema Sepetu unavyoona baadaye wakizeka wataigiza sehemu za wazee.
Eh?
Hujanielewa point baba. Wakina Lei wale pale hawakui.
Ray Kigosi
Movie haihitaji wazee.
inahitaji.
Sasa si wataigiza mpaka maisha yao. Sasa utasemaje wamepitwa na wakati? Kwa hiyo ni propaganda za kipumbavu. Hili taifa lina mambo ya kijinga.
Okay.
Sio, umeshanielewa vizuri? Na ndio maana unaona hata Bongo Movie imededi kwa sababu ya ujinga kama huo.
Sawa. Konki nazidi kutusanua jamani watazamaji, tuendelee kupata madini kutoka kwa Konki Master. Sawa, unafahamu kabisa kwamba Diamond tangu aanze muziki hajawahi kunyakua kushinda tuzo ya BET. Lakini Rayvanny Chui tayari kabisa ndio mwanamuziki wa kwanza Tanzania kunyakua tuzo ya BET. Tumeona sasa hivi Diamond tayari ana collab international, tutegemee labda kumuona Diamond na yeye angalau siku moja anakuja na tuzo ya BET. Inakuja Tanzania.
Tuzo ni majaliwa. Sawa. Kama Rayvanny aliwahi kuchukua BET, kwani Diamond hana tuzo zingine mpaka BET? Kwani unaimba mziki kwa sababu ya BET?
Ile ni tuzo kubwa ambayo lazima ikupe heshima kwenye game ya muziki wa Bongo Flava.
Hujanielewa point babu. Tuzo ni majaliwa. Juma Nature, ulishawahi kusikia Juma Nature ana tuzo? Lakini amekuwa amefanya miaka mingapi vizuri? Mbona alikuwa achukui tuzo? Kwa hiyo tuzo, kwanza hizi tuzo unakuta sometimes ni politics tu kwamba tumpe fulani huyu tumnyime. Ushanielewa? Kama wimbo wangu Ntentemente na kupenda mpenzi usiyependa cha ulitoka 2004, 2005 zikawepo tuzo hapa Tanzania za Kili Music Award. Mbona hawajaniweka kwenye category? Kwa sababu Clouds walibana. Nyimbo kama ile na kupenda mpenzi usiyependa cha unashindwa kuweka kwenye category, na ningechota pale tuzo 5, lakini Clouds wakabana wasiniweke. Kwa hiyo hivi vitu ni vya kipuzi tu.
Konki Master, una tuzo yoyote tangu uanze game ya muziki wa Bongo Flava ama hata tuzo moja huna bro?
Nina tuzo 3. Yeah, na tuzo 3. Nakupenda Tupo ilinipa tuzo 2. Alafu tuzo nyingine nikachukua ya album bora. Kwa hiyo na tuzo 3. Alafu pia hayo matuzo hata uaga sijui yako wapi. Kwa sababu ni machuma mpaka yanaotaga kutu. Sana zenyewe ni tuzo hizi. Unapewa lichuma kila siku uchukue mafuta ya taa sijui na majivu ulisafishe. Tuzo, nipe tuzo ya maana, hata nikiweka wajukuu zangu watafanya nini? Wataiona. Alafu pia tuzo inaendana na pesa. Unilipe na pesa nzuri. Sasa matuzo ya Tanzania ya nini? Yaani hayo matuzo yangu matatu hata sijui yako wapi. Sababu ni machuma. Naenda kwa kina Master J wanayo ni machuma, kila siku nalisafisha na majivu na limao ili litoke kutu. Sasa na zenyewe tuzo hizo.